Mwaka 2005 nakumbuka nilikuwa kijana mdogo sana ambaye sikujua ninakoelekea, na nikiwa nimezaliwa katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Kinyanambo ambapo kinapatikana ndani ya mji mmoja unaitwa Mafinga. Nilikuwa nikiishi, nimezaliwa pale, nimekulia pale, na ndoto yangu ilikuwa ni kuishi pale, kwa sababu sikujua Mungu kitu alichoniandikia. Na baada ya miaka kadha wa kadha nikamaliza shule. Kwenye kumaliza shule nikajikuta nimefaulu. Nilipofaulu nikaendelea na shule. Lakini kumbe Mungu kuna mawazo ameyaweka ndani yangu pasipo watu wengine kujua. Nikajikuta naenda katika miji tofauti tofauti. Ninatembea Dar es Salaam, ninatembea Mwanza, ninatembea Tunduma, ninatembea Iringa mjini, ninatembea Mbeya. Lakini Mungu sikujua ameweka nini. Kumbe mahala pote nilipokuwa napita nilikuwa najifunza. Unaweza leo ukawa unapita umezaliwa mahali, unajiona wewe ni wa hapo. Nimekuja kukwambia wewe sio wa hapo. Mungu akili yake haichunguziki. Anavyowaza Mungu sio wanavyowaza wanadamu. Ndivyo ilivyo katika maisha, na hii ndio formula kuu sana ambayo Mungu anaitumia. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.